Yale mengi makuu uliyotutendea Baba, tutakukumbuka kwa yale mengi makuu uliyotutendea. Nenda salama, nenda salama, nenda salama Baba Mkapa. Nenda salama, nenda salama, nenda salama Baba Mkapa.
Buriani baba, rais wa awamu ya tatu. Buriani baba, rais wa awamu ya tatu. Mwana diplomasia wetu, daima tutakukumbuka baba.
Mwandishi wa habari pia jasiri, ulipenda usawa na uwazi, baba, hukutetereka.
Mambo wewe Mr. Clean, mzee wa uwazi na ukweli, ulichukia rushwa ukaleta TAKUKURU, uliona maisha ya watu walio duni, ukaja na TASAF na Mkurabita. Maono ya Mkukuta karibuni tumeyafikia, wakati wa kushangilia, baba wewe umetangulia. Oh, kifo chako kimetutikisa.
Baba, tutakukumbuka kwa yale mengi makuu uliyotutendea. Baba, tutakukumbuka kwa yale mengi makuu uliyotutendea.
Mambo yako bainifu yametufikisha kwenye uchumi wa kati. Uliinua michezo kwa kujenga uwanja wa taifa.
Mababa Askofu, ndugu mapadre na watawa mlioko hapa, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi wote wakuu wa serikali mliopo na viongozi wengine wote na ndugu wote tuliokusanyika katika shughuli hii ya leo asubuhi, tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya familia ya Mzee Mkapa, napenda kwanza kutoa shukrani zangu za dhati kwa serikali yetu kwa jinsi ambavyo imekuwa pamoja nasi na kushughulikia msiba huu tangu mzee wetu alipotangulia mbele ya haki siku ya Alhamisi usiku. Tunawashukuru hata kwa yale yanayoendelea hadi pale ambapo safari yake ya kumpumzisha katika nyumba yake ya milele itakapokamilika siku ya Jumatano. Tunawashukuru pia serikali kwa uamuzi mlioufanya wa kuanza shughuli ya kumwaga mzee wetu siku ya leo kwa njia hii ya misa takatifu. Tunawashukuru na Mhashamu Baba Askofu kwa kukubali kuendesha misa hii. Hakuna njia bora ambayo tungeweza kuanza kumwaga mzee wetu tofauti na hii tuliyoifanya. Tunawashukuru sana. Lakini napenda pia kutumia fursa hii kueleza kwamba mzee wetu aliugua, alikuwa hajisikii vizuri, akaenda hospitali, akaonekana kwamba baada ya kuchukuliwa vipimo alikuwa na ugonjwa wa malaria. Akaanza matibabu na akalazwa siku ile ya Jumatano. Siku ya Alhamisi usiku, amini mchana, aliendelea vizuri. Mimi binafsi nilikuwa naye mpaka kwenye saa 2 usiku, akanipa maagizo ya kumpelekea Baba Askofu Nzigilwa kwamba alimkubalia atashiriki katika shughuli yake ya kumwaga jana, Lakini hatuweza kuhudhuria, akaniambia nimfikishie salamu zake na bahasha yake. Baada ya hapo aliendelea kusikiliza taarifa ya habari, kwa sababu kwanza alikuwa anaangalia maonyesho yaliyokuwa yanafanywa mubashara kuhusu chaguzi zilizokuwa zinaendelea kwa wanaogombea ubunge wanawake katika Chama cha Mapinduzi. Ndio kitu alichokuwa anafanya. Akasikiliza taarifa ya habari, nikaagana naye kwenda kutekeleza kile alichokuwa ameniagiza tukiwa na wanafamilia wengine. Baada ya hapo, taarifa iliyopo ni kwamba baada ya kusikiliza taarifa ya habari aliinuka akitaka kutoka. Alivyoinuka kukaa akainamisha kichwa, na hiyo mpaka walipokuja kumpima akawa amethibitika kwamba amefariki. Sababu yake ya kifo, alipata mshtuko wa moyo au kama wanavyoita kwa kitaalamu cardiac arrest. Sasa nilidhani ni vizuri tuliseme hivi kwa sababu umeanza kuwa na maneno na maelezo mengine ya kila mtu akijifanya ni mwelewa na nabii katika mitandao ya kijamii na katika sehemu nyingine. Niwaombe na kuwasihi Watanzania wenzangu, tumwenzi mzee wetu aliyetangulia mbele ya haki kwa kuheshimu ukweli huo kwamba hicho ndicho kilichosababisha kifo chake. Mzee wetu amepigana vita vilivyo vizuri, mwendo ameumaliza, imani ameilinda. Apumzike kwa amani mzee wetu Benjamin William Mkapa. Tumsifu Yesu Kristo.
Chuo Kikuu Dodoma ni alama kubwa umetuachia baba.
Kitabu cha maisha yako, kumbukumbu iliyobaki, nenda kwa amani, utaishi ndani yetu.
Toka 38 mpaka 2020, mwendo umeumaliza, mengi umepambania. Tanzania tutakukumbuka, Tanzania tutakukumbuka. Buriani baba, Buriani kipenzi chetu, Buriani baba, Buriani kipenzi chetu. Tanzania tutakukumbuka, Tanzania tutakukumbuka. Buriani baba, Buriani kipenzi chetu, Buriani baba, Buriani kipenzi chetu.
Baba, tutakukumbuka kwa yale mengi uliyotutendea. Baba, tutakukumbuka kwa yale mengi uliyotutendea. Nenda salama, nenda salama, nenda salama Baba Mkapa. Baba, tutakukumbuka kwa yale mengi uliyotutendea. Baba, tutakukumbuka kwa yale mengi uliyotutendea. Nenda salama, nenda salama, nenda salama Mkapa, nenda salama, nenda salama, nenda salama Baba Mkapa.
Buriani baba, rais wa awamu ya tatu. Buriani baba, rais wa awamu ya tatu. Mwana diplomasia wetu, daima tutakukumbuka baba.
Mwandishi wa habari pia jasiri,